RJ, it's your boy DR7. Daudi R Kilondo jina la kwenye ID. Niite talented boy. Bana, hii ni exclusive interview and this time around nipo na Easy Man, moja kati ya wanamuziki wakubwa sana wa Singeli ambao wanafanya vizuri sana hapa Tanzania. Bana, mambo vipi bro?
Poa sana.
Kama kawa.
Mungu anasaidia.
Mimi nikuite king, nikuite nini, nikuite nani kwenye Singeli, kwa sababu sasa hivi naona wanapeana, kuna watu wanajipa majina tu, si father of wapi, king of nini, king of nini. Wewe kwenye Singeli ni nani hivi?
Mimi ni mwanamuziki tu wa Singeli.
Unauzungumziaje muziki wa Singeli kwa sasa? Kwa sababu muziki wa Singeli wakati mnaanza design ya watu walikuwa wanawabeza fulani hivi. Sasa hivi naona kama watu wanaweza kuuelewa hivyo, unauzungumziaje?
Sio kama watu wanaanza kuelewa, wanauelewa. Kila kitu wakati kinaanza kinakuwa kinasumbua. Watu wanajua. Hata ukitaka kuanzisha mahusiano na mtu, ayo mwanamke ayo mwanaume, mahusiano ya ushikaji na nini, watu wengi wanakuja kwa ajili ya kupinga, lakini end of the day kama kitakuwa kitu kina faida watarudi kusupport tu, kwa sababu anayekukataa kakufuatilia. Hawezi kukukataa tu mtu akujui. Kwa hiyo hiyo mimi nilitegemea na naitegemea zaidi, kwa sababu sasa hivi Singeli wamekuja watu ambao ni wanamuziki, sio wasanii tena.
Hebu ngoja kwanza, hebu tufahamishe vizuri tofauti kati ya Singeli, mchiriku na mnanda. Tofauti ya hii miziki mitatu, tofauti iko wapi?
Pitch. Mnanda ni muziki mmoja hivi ambao hauna speed sana, lakini una message sana. Unaweza ukaimba kitu chochote unachojisikia kukiimba kwenye mnanda kulingana na tempo yake ilivyo. Mchiriku ni modern kutoka kwenye mnanda, watu wameswitch kidogo wakaja kwenye mchiriku. Ndio maana unasikia watu wameingiza vitu vingi vingi kwenye mchiriku, unakuta magitaa, bass guitar, solo hizi mtu ana uwezo wa kupiga, lakini tempo yake imenyanyuka kidogo. Singeli ni kibati wenyewe wanakwambia, yani speed yake kama 120 hivi, afu lala nayo kwenye kona. Yeah, sasa watu wengi nafikiri walikuwaga hawajui kama singeli unaweza ukaimba tu mtu katika singeli, kwa sababu kuimba sio kukimbizana na huo mziki kwa kuwa unakimbia. Kuimba ni kusikiliza nini nataka niimbe na nataka niimbe kwenye kitu gani na ni sehemu gani. Hata beat ikiwa speed, ndio maana unakuta mimi beat ziko speed lakini naimba na naimba watu wananielewa, ndio maana mimi mwanamuziki ninapendwa sana na mabinti.
Hatari. Lakini hapo hapo Easy Man tumeona kwamba wanamuziki wengi wa Singeli nyimbo zao tofauti inakuwa ni yale mashairi, lakini ukisikiliza biti inakuwa ni ile ile. Inakuwa ni tatizo, tatizo linakuwa ni nini hapa? Ama ndo mfumo wa Singeli upo hivyo kwamba biti moja, wenyewe wanakuambia biti moja nyimbo ngapi sijui wenyewe, sio? Kwamba unakuta biti moja lakini nyimbo ile ile, kwamba nyimbo hii ukivua tu mashairi ya umu, ukivua ile vocal ya umu, ukiweka umu inakaa. Inakuwaje hapa mzee?
Ni uvivu wao tu wenyewe. Ndio maana mimi najiita mwanamuziki. Mimi na vitu vingi vya kujisifu na kujidai navyo, kwa sababu mimi sijawahi kurudia beat. Alafu mimi huwezi beat zangu nazoimba huwezi kusikia kibati cha singeli, kwa sababu kidogo na ufahamu huu muziki. Kwa hiyo napokuwa nataka kufanya kazi, nakaa na producer kabisa, namwambia hapa tumefanya hivi na hivi, hebu ongeza kitu hiki, hebu piga kitu hiki, hapa tumuite mtu wa bass guitar apige, hapa tumuite mtu wa keyboard ajaze vitu. Umeelewa sijui? Na ndio maana mimi muziki wangu unakujaga kuwa tofauti sana na watu. Mimi nakupa practice leo, naenda kajaribu kusikiliza nyimbo ambazo mimi nimezifanya, alafu sikiliza na hizo nyimbo za singeli. Mimi wangu nauita muziki, japokuwa wao wanauita muziki wa singeli, lakini wangu ni muziki na una haki yote wa kuitwa muziki, kwa sababu unapiga vitu vya live karibu vyote ambavyo vinapigwa katika muziki mwingine. Nilichokigundua mimi ambacho wao wakigundui leo watapata faida kupitia Global. Mimi nimegundua kwamba singeli ni dansi, ila wao hawajui.
Singeli ni dance.
Tofauti ni tempo ndogo sana, singeli imezidi sehemu ndogo sana. Kwa kama unataka kupata faida zaidi kwa ajili ya singeli, basi rudi tena kasikilize dansi. Utapata faida.
Ni mule mule.
Hakuna tofauti. Leo mimi nitakuonyesha kitu, na nyimbo yangu nimefanya na Christian Bella na nyimbo nimefanya na Kitokololo. Ngoja zikija, nikija kuzitoa utaamini kinachokisema hapa.
Okay. Kitu kingine wanasema wanamuziki wa Singeli hawawezi kuimba live. Yani kuimba live na vyombo. Kwa upande wako imekaaje mzee?
Wapiga vyombo na hawawezi kupiga live na waimbaji wa singeli.
Bwana, mmesikia kwamba wapiga vyombo ndo hawawezi kupiga live na wanamuziki wa Singeli. Unadhani tatizo ni nini?
Tempo.
Hawezi ku maintain au kuendana na ile tempo, sio?
Yaani kama atapiga basi dakika 25 ni nyingi, atachoka. Ukiangalia, ukisikiliza speed sasa, hebu fikiria kama wekalia kuti mama, wekalia kuti, ampiga drums anapigaje kwa mfano labda, eh? Lazima tafute DJ ambaye atasample kitu, alafu wengine waje wafuate kwenye magita, ndio tunaweza tukaelewana. Lakini sio ukweli. Tena sasa hivi hakuna wasanii wanaongoza kwa kuimba live kama wasanii wa singeli.
Hakuna msanii wa singeli akija atakwambia weka CD hapo. Na ukitaka kujua hilo tarehe 12 njoo.
Okay.
Utasikiliza wasanii wengi sana wataimba kwa si wanaita playback, si wataweka nyimbo watapandia. Lakini sisi wasanii wa singeli tutakuja kuimba, utaona.
Okay, twende hapo hapo kwenye hiyo siku ya tarehe 12, sio? Ni siku ya Eid. Kuna bonge moja la show pale Dar Live, sio? Umejipangaje mzee? Kwa sababu list ya wasanii pale ni wengi, afu wengi wana uwezo wao, si ndio? Unapomzungumzia mtu kama Chid Benz, unamzungumzia Mr Blue, unamzungumzia Mzee wa Bwax ambaye mnafanya mziki ambao unafanana, sio? Kuna Hamisa Mobetto, kuna nani yule wa Kiroboto, wasanii ni wengi sana, sio? List ni kubwa sana. Wewe kama wewe umejipanga vipi kufanya balaa lako pale Dar Live?
Mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Sijui hapo nilivyokuwa mdogo wakati sijitambui, lakini sasa hivi wakati najitambua sijawahi kuiona siku ambayo nimejipanga. Kila unachokisikia nakifanya bila kujipanga. Mimi ni mtu ambaye automatic. Kwanza sijawahi kushika daftari kuandika nyimbo. Nyimbo zote ambazo nazisikia naimba. Kwa hiyo wakaa akijua tu wanakuja kukutana na msanii ambaye ni auto. Patakavyokuwa ndo nitakapowasha. Watu wanasemaga sijui moto umewaka, mimi ni moto kabla ya moto. Yaani moto uliowasha ule na vijiti hivi, unajua wale wazee wale.
Yes.
The God must be crazy wa Masai wale wa Serengeti na Ngerengere kule. Wakae tu wajue kwamba tunakuja kuwasha moto, wanajuaga sisi tukifikaga pale. Uzuri wa pale bwana, watu wa nyumbani wengi. Kila kitu kinaenda sawa. Mambo yatakuwa mazuri tu. Tu waje kuangalia burudani ambayo tumeiandaa. Itakuwa bonge moja la burudani. Mimi nafikiri mashabiki wangu wengi kule wanajuaga ninachokifanya. Muziki mzuri, sauti nzuri, sipigagi makelele. Naimba na wao kwanza. Sina singeli za yo kamata shikilia, hakuna. Tunaimba wote, tunacheza wote na tutaburudika.
E bwana, ni kwa mtonyo wa bukutano tu unaenda kushuhudia bonge moja la show ambalo limeandaliwa na LBM Entertainment, BONSI Vibe Festival pale Dar Live, uwanja wa Taifa Burudani pale Dar Live Mbagala, au sio? Unaanzaje kukosa mzee, au sio? Ye bana, hii ilikuwa ni exclusive interview na Easy Man. Tumepiga story nyingi, umesikia mengi. Kikubwa zaidi ni show hiyo ya tarehe 12 mwezi huu wa 8 pale Mbagala, Dar Live. Nite DR7, Daudi Arakilo ndo jina la kwenye ID, Talented Boy. Mpaka wakati mwingine.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.